Niwaambie Watanzania wenzangu kuwa watarajie mabadiliko makubwa na tija stahiki katika uendeshaji wa taasisi na mashirika ya umma. Lengo letu ni kuona kuwa taasisi zetu zinatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria zilizoyaanzisha ili hatimaye tuone mchango mkubwa wa mashirika haya katika uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu ma CEO, hebu simameni nikuone nanyi. Si unaona wengi vijana ambao mnaweza kwenda mbio, ambao mnaweza mkafikiri haraka haraka, ambao mnajua duniani kinachotokea, ambao mnajua wapi muingie ili utekeleze mambo yako. Sasa ili tusifikishane kule kwa DPP na wenziwe, naomba sana kabadilikeni. Wale waliofanya vizuri hongereni sana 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 sana. Lakini wale ambao bado mnasuasua, kabadilikeni. Nyinyi ndo jeshi la uchumi wa nchi hii. Hili ndilo jeshi la uchumi wa nchi hii. Uchumi ukikua ni jeshi hili, sekta binafsi inatusaidia. Sasa bahati mbaya sekta binafsi ndio inafanya vizuri sana kuliko sisi wenyewe wenye nchi. Naomba sana kabadilikeni. Kafanyeni kazi zenu. Kabadilisheni yale yanayotokea kule. Kama ni mishahara minono, marupurupu, nini, tuone basi tija ya hayo. Tuone tija ya hayo. Sio tu mnafaidika alafu kwa serikali haipati kitu. Sasa kwa umri wenu huo, nadhani wengi ni wameteuliwa wakati mimi nipo. Nilikuwa naangalia sifa na umri na sifa zinazoletwa nyingine. Kwa hiyo ingawa kwa sura nilikuwa siwajui, nateua siwajui sura, lakini nateua kwa sifa zinazoletwa. Sasa niwaombe sana jeshi langu, msende kuniangusha. Kabadilikeni, kazalisheni, uchumi wetu ukue. Angalieni tunavyokwenda. Bila kuzalisha vizuri kwa mashirika yetu, tunakuwa kiuchumi, wanaotubeba ni private sector. Sasa mkifanya vizuri na nyinyi, growth tunayokuwa sasa hivi tunakwenda kukua mara mbili. Na tukikua mara mbili, Tanzania haishikiki ndani ya East Africa, haishikiki ndani ya SADC. Nendeni kafanyeni. Ni kwa faida yetu na taifa letu na nchi yetu. Naomba mkae. Naomba sana msende kuniangusha. Tunawaamini sana nyinyi tuliowakabidhi majukumu ya kusimamia taasisi hizi. Nanyi jiaminini. Sema nimekabidhiwa hili dude hili, hebu lifanye kama la kwako. Sio la kwako ujifaidishe mwenyewe kama tunavyofanya, hapana. Lifanye kama la kwako, kwamba ingekuwa ile shirika la kwako likipata hasara, hukubali lipate hasara. Utatafuta njia zozote zile usipate hasara. Sasa kwa nini ukiendesha ya kwako mwenyewe hutaki hasara, lakini la serikali ikiingia kwenye hasara, it's okay, la serikali. Serikali ni nani? Serikali sio Samia Suluhu. Serikali ni sie wote hapa ndani. Serikali ni pamoja na ukubwa na utukufu wa taifa letu. Kwa nendeni kalitumikieni taifa lenu. Sema jukumu nililopewa ni langu na lazima liwe. Hakuna kushindwa. Kwa nini tushindwe? Hakuna kushindwa. Wenzetu wengine wote hawashindwi. Kama kuna sababu za maana za kufanya mshindwe, tuambieni, mwambieni msajili wa hazina. Atakuja kuzileta serikalini, utarekebisha ili muende. Kwa hiyo kajipangeni vizuri. Kwa upande wangu mimi nawaahidi ushirikiano. Ushirikiano wangu binafsi, lakini pia wa serikali. Nyinyi ni jeshi kubwa, ni jeshi la uchumi. Nendeni, tutawashika mkono vizuri ili tukajenge uchumi wetu.